Kama mimi kama Sheikh Haruna narudi kwenye imani ya kidini kwamba hivi natamani viongozi wetu hawa wakuu wa vyama vya upinzani wakae meza moja, watafute suluhisho la hilo jambo. Lazima tukiri kwamba mfumuko wa bei sasa hivi wa vitu umepanda, na kama mfumuko wa bei umepanda, lazima turudi tukae chini tujiulize kwa nini vitu vinapanda bei. Leo sukari ya Arusha unanunua shilingi 4000, katikati palikuwa mpaka 4500. Unaona? Sasa ili tuweze kupata jawabu la haya, ni lazima wale wenye fursa ya kukaa meza moja na serikali wapewe nafasi, na hiyo nafasi hatuwezi kuipata kwa kutembea barabarani. Ndo kauli yangu mimi na msimamo wangu. Ni lazima tukae na rais tumwambie sukari imepanda bei, mafuta yamepanda bei, wananchi wenye hali ngumu kule vijijini tabu, hospitalini ukienda kuna changamoto hii na hii, tunatatuaje kero kama hizi? Bunge linakwenda kuanza kesho kutwa.
Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana mashehe ambao mlikutanika Arusha kuweza kuipongeza serikali, lakini pia kuleta hoja mezani za mapendekezo ya nini kifanyike kuhusiana na haya mambo ya maandamano na mambo mengine ya kisiasa. Nimependa kwa kuwa naona sasa kuna mwamko wa watu wa Mungu na wao kuwa wanaongea vitu vinavyoweza vikahusika katika maamuzi mbalimbali ya kwenye ngazi mbalimbali za jamii. Katika nyakati za hapo nyuma kidogo ilikuwa inaonekana kama viongozi wa dini hawatakiwi kuongea chochote, na ni kwa sababu hiyo watu kama akina Mbarikiwa wamefungwa gerezani kwa sababu tu walikuwa wanajaribu kusema jamani, mbona huku hali ya maisha umeme unakatakata, sukari sijui zinapanda bei, sijui nini, yani vitu kama hivyo. Na mpaka sasa hivi kuna maeneo, kwa mfano Tunduma, Mbeya, umeme unakata sana. Dodoma wanasema umeme unakuwepo tu asubuhi, jioni na usiku unakata. Maeneo mengine, mimi niko na watu najuana nao wako maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kidogo mimi niko hapa Dar es Salaam, kidogo umeme wenyewe kuna kaustarabu kidogo kwa huku niliko mimi, lakini pia huenda matumizi yangu ya umeme sio makubwa, na ndio maana hata ukikata huwa sioni hasara kubwa. Lakini kuna watu ambao kazi zao 100% zinategemea umeme. Umeme ukikata kazi zinasimama. Mambo kama haya yalikuwa yanaonekana hayatakiwi kuongelewa na viongozi wa dini. Yaani haya tuwaachiage Chadema, NCCR Mageuzi, Kafu. Ninavyoona mwamko wa watu wa Mungu, ninavyoona mwamko wa mashehe kuongelea jambo kama hilo, mimi ninachosema ni kwamba hata kama itafika mahali wachungaji hawataongea, lakini naamini sauti ya ninyi mashehe kama watu wa Mungu, kama viongozi wa dini, ni sauti ambayo haitakuwa bure. Na mimi kwangu ni jambo ambalo linaonyesha kwamba serikali ifike mahali itambue wajibu wa kiongozi wa dini ni nini, kwa sababu viongozi wa dini kazi yao ni kuwanidhamisha watu wakae kwenye maadili ya dini. Serikali haina dini, lakini rais ana dini. Serikali haina dini, wabunge wana dini. Walitakiwa kwenda kwenye makanisa yao, kwenye misikiti yao, katika mawaidha ambayo tunakwenda fundishana kwenye misikiti, kwenye makanisa, yaweko mawaidha ya kupinga dhuluma, kwamba jamani, mnapofanya dhuluma kuna watu huku wanaumia kwa sababu hiyo dhuluma mnayoifanya. Ni kweli mnasema mnaupiga mwingi, lakini kuupiga mwingi ambako kuna watu tunaumia, kuna watu bei za vitu zinazidi kupanda. Kwa hiyo mimi niseme hichi kitendo cha kuona mashehe mmeanza na nyie kuongea kwamba bwana huyu Makonda ni kweli yeye ni katibu mwenezi wa CCM, lakini mbona na hii CCM ni kama ana inadi fulani anaisifia hata kwenye maeneo ya makosa.
Kimsingi watu wa Mungu, tuendelee kuliombea dua taifa letu, lakini mahali panapotakiwa kuongea tutoke nje tuongee. Ninaamini kwamba Mbarikiwa ni kweli mamlaka zinasema alifungwa kwa sababu ya kusajili kanisa, ila naamini ambao wanaweza kawa hawajasajili makanisa ndani ya Tanzania wanaweza wakawa wako wengi, wanaweza wakawa, nimesema that's probability, wanaweza wakawa wako wengi, lakini najua miongoni mwa vitu vilivyowakera lilikuwa ni eneo la kuongea makosa yao, kwa kuwa aliyepiga simu kwa mjumbe alienda kwa Mbarikiwa alisema kwamba huyo hahubiri Injili, anapambana na serikali iliyopo. Sasa mwisho yote Mbarikiwa hajawahi kupambana na serikali, lakini anapofika mahali mtu yeye kama yeye anaumia, watu wanaowalea kama pale kanisani washirika wanaumia, vitu vinapanda bei, watu wanachomelea, umeme unakata, lazima aongee, kwa sababu hata mama mwenye upendo na watoto wake huwa yuko tayari kupata hatari ili watoto wapone. Ndio jambo ambalo alikuwa analifanya Mbarikiwa, lakini mwisho yote likatafsirika vibaya na watu wakaanza kusema unatukana serikali, unatukana viongozi, lakini kimsingi bado zilikuwa ni lugha tu za kujaribu kusema kwamba hapana, hali inapobadilika tusiwe ni watu ambao tunakaa kimya. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana na kitendo chenu mashehe. Sijajua ni maandiko gani au aya gani ya Qur'an tukufu inawatetea ninyi kufanya kitendo hicho, lakini sisi katika Biblia takatifu tunayo maandiko mengi yanayotuambia tufanye wema, wakati mwingine tuwatetee ambao wanaonewa au hawana vinywa vya kuongelea. Wako watu hawana akaunti za YouTube, hawawezi kuongea, hawawezi kuita mwandishi wa habari wao ili malalamiko yao yasikike. Wale watu kinachotakiwa ni kwamba aweko mtu ambaye atayaona malalamiko yao na baada ya kuyaona malalamiko yao ayafikishe yanakotakiwa. Sasa sisi wengine tumekaa kama madaraja ya kuwa ni watu tunaochukua vitu ambavyo watu tunaumia au jamii kubwa ya watu inaumia na kuyaleta kwenye public, lakini kuyaleta kwenye public badala ya kiongozi ayasikie na ayafanyie kazi, inakuwa kiongozi anayachukua na anakuhesabu wewe una ugomvi na yeye. That's incorrect. Hilo jambo linakuwa sio sawa na nakuwa naumizana bila pakuwa na sababu maalum. Katika Isaya 1 mstari wa 17 maandiko yanasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kwa hapa kuna kutenda mema, kutaka hukumu na haki, lakini wasaidieni walioonewa. Kuonewa kwa namna nyingi. Kuna mtu anaweza kuibia hela, amekonea, lakini mwingine anaweza akawa ulikuwa unastahiki fulani. Sasa mimi kama mwananchi wa Tanzania, Mungu aliponiumba kwenye nchi iliyojaa madini, iliyo na bahari, iliyo na maziwa makubwa, iliyo na mito, Mungu alikuwa ameniwekea vile viwe kama vitu vya kunisaidia. Kwa inapotokea kuna watu fulani wanavitumia vibaya, manake mimi wanakuwa wananionea. Kwa ndo tunaingia kwenye andiko la wateteeni wanaoonewa au walionewa. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi niwapongeze sana na nawaunga mkono hicho mlichokifanya. Endeleeni kuwa mnaiongelea serikali, sio kuitukana huko, ni kuirekebisha serikali iende kwenye njia inayotakiwa, kwa sababu serikali haina dini, wale viongozi wake wana dini, wale wana dini. Sasa akina Mbarikiwa wamefungwa kwa sababu ya makosa kama haya, lakini kama viongozi wa dini wangekuwa wanasimama kwa sura moja kuongelea kwa habari ya malalamiko ya watu, ingefika mahali serikali ingekuwa najua kiongozi wa dini akiongea tushughulikie hayo malalamiko. Kiongozi wa dini ni sauti ya watu wengi anaowaongoza. Tunatakiwa tushughulikie hayo malalamiko kwa sababu watu wanaumia na wanateseka. Sauti ya mtoto wote aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake. 2024 tunaendelea kungoja na kuutafuta, sio kungoja. Hatukai chini, hatulali kusubiri utokee. Tunautafuta mwaka wa Bwana.